Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza naomba nichukue fursa hii ya kukushukuru sana na kukupongeza sana kwamba umekubali kubeba jukumu la kuhamasisha watu Zanzibar wale chakula bora ili tunusuru vifo visivyokuwa vya lazima vya mama na watoto.
Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, nitoe rai pia kwa Wizara ya Afya, viongozi wakuu taasisi za kidini, wadau wabia wa maendeleo na jamii kwa ujumla, tuendelee katika jitihada hizi ili tuweze kuwa na jamii yenye watoto wenye afya. Gharama za kushindwa kuzuia lishe duni kwa watoto ni kubwa mno. Mfano, watoto kushindwa kujifunza vizuri kwenye maskuli, kupunguza uwezo wao wa kupambana na magonjwa katika maisha yao yote, na hatimaye kuwa na kizazi cha baadaye ambacho kitashindwa kujiongoza wenyewe. Sicho kitu tunachokitaka. Hii gharama ni kubwa sana. Tunaweza kuzuia haya yote kwa kuwekeza katika elimu ya lishe na afya pamoja na mbinu mbalimbali tulizopewa kupitia wahudumu wa afya ngazi ya jamii waliopo katika shehia zetu. Hii itatusaidia kupunguza kiwango cha udumavu na utapiamlo kwa watoto chini ya miaka 5 na kina mama wajawazito. Tunaweza kuboresha afya na lishe kwa kizazi chetu cha leo na vizazi vinavyofuata kama tutaamua kufuata maelekezo. Nahitimisha kwa kusisitiza kwamba lishe bora kwa mama na mtoto inawezekana.